Nimefurahi sana kwa uongozi wa timu ya Yanga, wachezaji na wengine kufika ndani ya hifadhi yetu hii ya Taifa Gombe. Tunawakaribisha sana na tunawapongeza sana. Hii ni moja kati ya hifadhi tunasema kongwe Tanzania, lakini ni hifadhi ambayo iko katika hadhi ya juu ya uhifadhi. Nikiwa namaanisha kwamba Tanzania tuna hifadhi 21, lakini zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi tunaliita silver, kuna kundi tunaliita gold, lakini kuna kundi tunaliita premium. Sasa zile silver ni hizi mpya mpya ambazo zinaanza kufanya uhifadhi, lakini gold ni zile ambazo ziko karibu na miji mikubwa kama Mikumi iko karibu na Dar es Salaam, Tarangire kule Arusha, zinapata watalii wengi, lakini zina mrudio wa vivutio. Utaenda Mikumi utamkuta tembo, utaenda tena Tarangire utamkuta tembo. Lakini ukija kwenye hifadhi ambazo ziko kwenye premium, ni zile hifadhi ambazo zinahifadhi kitu ambacho kiko hatarini kutoweka. Nikiwa na maana ya ziko nne. Kilimanjaro inahifadhi barafu juu ya mlima, ambapo usipotunzwa vizuri ile barafu inaweza ikafanyaje? Ikatoweka. Lakini Serengeti inahifadhi mzunguko wale wanyama ambao wanaitwa nyumbu. Usipo control vizuri na kuangalia maisha yao, baadaye hatutakuwa na ule mzunguko, alafu tutaanza kupoteza nini? Watalii. Ila tuna hifadhi ya Gombe na Mahale. Hizi ni maalum kwa mnyama sokwe mtu. Huyu mnyama ni mnyama ambaye tunasema delicate, very delicate. Wasipotunzwa vizuri na kucontrol ekolojia yao, ni moja ya wanyama ambao wako hatarini kutoweka. Nikiwa na maana sasa hivi dunia nzima wamebaki milioni 1,500. Now at the worldwide the chimps, they are about 100, 1,500 remain, and many of them or most of them, they are in bad uses. Some people, they use them as the pet home. Some people, they use them for the medical research. Some people, they use them put the cage for raising the money, to getting the money. But people, they go to their forest, cutting the logs and disconnect sometime the corridor between one forest to another. Tumeelewana kwa wengine labda? Yes, sawa, safi. So ningeomba nitumie lugha hii moja kwa moja Kiswahili wengine, sawa. Kwa hiyo kwa matumizi hayo mabaya yanawafanya kuwa hatarini kutoweka. Sasa sisi Gombe tuna miradi ambayo inasaidia kuweza kuwatunza. Mmoja ni unatokana na taasisi ya Dr. Jane Goodall ambayo inafanya utafiti wa sokwe hapa, unaitwa Takare, lakini mwingine tunauita Conservation Community Society, ujirani mwema. Huu unatusaidia kwa jamii inayotuzunguka kufahamu umuhimu wa hawa wanyama na kuweza kuwalinda hata wakiwaona wametoka nje ya hifadhi. Sasa nije kwenye mnyama sokwe yeye mwenyewe. Mnyama sokwe ni mnyama ambaye yuko kwenye kundi ambalo naliita la primate, lakini yuko kwenye wale great primate ambapo ni gorilla ambaye hatuna Tanzania, lakini tuna huyu sokwe mtu, tuna bonobo ambaye wanapatikana Kongo tu, orangutan wanapatikana nchi za Asia. Lakini pia binadamu sisi ni tuko kwenye kundi hilo hilo. Sawa. Sasa Gombe tuna zaidi ya sokwe 95, lakini wamegawanyika katika makundi matatu. Tuna kundi la kaskazini, kundi la katikati na kundi la kusini. Na sokwe hawa wameanza kufanyiwa utafiti toka miaka ya 60, 1960 kwa ujio wa huyu Dr. Jane ambaye alikuja hapa kujifunza ni namna gani maisha ya sokwe mtu yataweza kusaidia maisha ya binadamu. Na ndipo tafiti zimeanza na kubaini kwamba jinsi wanavyoishi na maumbile yao wanatukaribia kwa asilimia 98.5.
Kivipi? Ni hivi, hawa ni wanyama ambao ni omnivorous, kwamba wanakula karibu kila kitu kama sisi. Wanakula zaidi kwenye mimea kwa sababu wanaishi msituni, lakini wanawinda wanyama, lakini vile vile wanakula wadudu, ila mayai na miti iliyooza. Lakini vile vile ni wanyama ambao wana uongozi kama tulivyo sisi, na uongozi wao umegawanyika katika makundi mawili. Kuna uongozi wa kundi na uongozi wa familia. Uongozi wa kundi ni dume na atachaguliwa kwa namna tatu. Moja tunaita kisiasa, pili tunaita kidikteta, tatu tunaita kifalme, kurisishwa kifalme. Sasa kidikteta inakuwaje? Ni madume wanakusanyika, wanapigana, alafu yule mwenye nguvu atakaweza kuwapiga wengine ndio anakuwa kiongozi, na muda wote atakuwa kwenye mudi ya namna hii, kuwa challenge wengine wasije wakampindua. Lakini kisiasa hii ilionekana kwa huyu Mike baada ya kufanikisha wenzie kupata chakula kutoka kwa huyu sokwe anaitwa Goliath, kwa kumpindua huyu sokwe anaitwa Goliath, na alifanya hivyo kipindi ambacho huyu mama anafanya zoezi la kuwazoesha wasiogope watu. Hilo eneo analiita feeding station. Alikuwa na uwezo wa kukusanya haya magaloni na kuyapanga na kumsubiria yule kiongozi akiwa anakuja na kuyapiga kwa kumkimbiza, ili na baadaye anaalika wengine wanakuja pale wanapewa ndizi wanakula. Kwa hiyo wale wengine wakaona, kumbe Mike bwana anatutafutia chakula, basi huyu anatufaa, tumpe yeye uongozi. Kwa hiyo ni kama alifanya siasa fulani kupata uongozi. Ila mwingine ni huyu hapa, ya kupigana alirithi kutoka kwa kaka yake. Kwa hiyo huyu ni kama kifalme, na mara nyingi hii hapa ya kifalme na hii ya kidikteta ndo zinatumika zaidi kwa maisha yao ya sasa hivi au ya kila siku.
Sasa hivi nani mfalme sasa? Maana naona kuna series ya miaka hapa.
Yes, sasa hivi kiongozi ni huyu hapa, anaitwa Faji. Huyu hapa
Yupo.
yupo, huyo anaitwa Faji. Huyu ndio kiongozi. Sasa tukija kwenye familia, kiongozi ni mama. Kwa nini ni mama? Kwa sababu kipindi anapokuwa kwenye joto anatembea na madume mbalimbali, alafu baadaye anajikuta mzigo wa kulea watoto ni wa kwake. Lakini kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa kuwafanya wanaume wote au madume yote kuaminisha kwamba yule mtoto ni wa kila dume. Kwa hiyo anatengeneza security ya yule mtoto. Ndio maana ikitokea bahati mbaya amekufa, utaona wale watoto wanakimbilia kwa wale madume, na wale madume hawawabagui au kuwatenga, kwa sababu anaamini, kwa sababu nilitembea na yule mama, huyu atakuwa mtoto wangu. Kwa hiyo wanaume hapa tusitupe watoto. Kwa sababu lakini hapo hapo ni wanaume ambao sio wa familia yake au ukoo wake, kwa sababu wanafahamu ile mipaka ya kifamilia. Yes. Ikilazimika kwenye kundi anajikuta madume wote ni kaka zake, ndo ana uwezo wa kumpa mimba, ana move kutoka kwenye ile kundi anaenda kwenye kundi jingine. Ila jike anabeba mimba miezi 8 na wiki 2. Anakaribia ile ile 9, na ana uwezo wa kuzaa watoto mapacha, lakini mara nyingi anazaa mtoto mmoja mmoja. Akizaa mtoto wake anamnyonyesha kwa miezi 6 pasipo kumpa chakula kingine chochote. Baada ya hapo anaendelea kumnyonyesha, lakini anamfundisha kula vyakula mbalimbali, ila pia namna ya kuishi kwenye kundi na kuheshimu wengine, mpaka mtoto atakapofikisha miaka 3 hadi 3 na miezi 6 ndo ana stop kunyonyesha. Baada hapo ndo aingie tena kwenye joto kujiandaa kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo tunasema uzalianaji wao uko polepole, na ndio kitu kinachowafanya wawe hatarini natural kutoweka.
Akizaa leo tunahitaji miaka mingine 5, tunasema birth interval miaka 5 ndio upate mtoto mwingine. Lifespan yao mpaka sasa hivi uko kwenye utafiti, kwa sababu Gombe ndio kituo cha muda mrefu cha utafiti wa sokwe mtu. Kwa hiyo kitu ambacho kimefahamika ni kwamba majike wanaishi muda mrefu kuliko madume, ila bado tuna ile generation ambayo huyu mama alianza nayo. Jike mzee amekufa na miaka 57, dume mzee amekufa na miaka 43. Ila sasa hivi tuna sokwe ambaye amezidi ile 43. Lakini tuna huyu tena sasa hivi ana miaka 55 na bado anapata watoto. Kwa hiyo pia ile menopause haijajulikana ni muda gani. Ila Gombe sio sokwe mtu tu. Tuna wanyama wengine kama nyani, tuna wanyama jamii ya primate ila wanatumia msitu zaidi kama mbega wekundu, tumbili, lakini kima wenye mkia mwekundu na kima. Ila pia hapa ndio pekee tunapompata kima chotara, na utafiti huo umeanza mwaka 2003, nikiwa namaanisha kima mwenye mkia mwekundu, huyu hapa au huyu ana crossbreed na kima, alafu tunampata chotara. Yes. Baadaye labda tutaitangaza zaidi na kuweza kupata watalii wa namna hiyo. Ila tuna wanyama ambao wanaonekana usiku tu, mchana ni labda sign, labda mavi yao au walitembea hiyo sehemu, kama nguruwe pori, kakakuona, nungunungu, mhanga, lakini na paka pori tunamuita mondo au civet. Ila tumezungukwa na maumbile ya Mwenyezi Mungu, milima ambayo hata mkiwa nafikiri mnakuja mkiangalia inapendeza sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sehemu za mazoezi, kupanda kushuka. Lakini Ziwa Tanganyika, ziwa ambalo lina sifa pekee duniani, tukisema ni la kwanza kwa urefu kuliko yote duniani, kilomita 675 kutoka kaskazini hadi kusini.
675.
675.
So this river.
Aliweka mguu chini, yule ndio kiongozi Faji.
Wapi?
Yule kule pembeni.
Katika wawili.
Yes, so yule kule aliyokaa upande wa kule
Mbele yao wawili. Wawili mbele yao.
mbele yao.
Ndio bana kapoa.
Kuna huyo hapo ni jike, nafikiri ni Gremlin, anaitwa Gremlin. Huyo ndo sokwe mzee kuliko wengine.
Kule.
Yes, ana miaka 55. Na yule pale ni mtoto wake wa mwisho anaitwa Gudo. Yule mtoto wa juu kabisa anaitwa Gabo, yuko juu kabisa. Kwa hiyo nahisi hapa kutakuwa na mama yake. Yes, Gremlin ni yeye.
Ana kipara huyo mtu.
Hapo kutakuwa na mama wa Gabo ambayo mama ni mtoto wa kwanza wa Gremlin. Kwa hiyo pale alipo ni bibi yuko na wajukuu zake.
Kama yule ndo king pale, yule mwana anajikuna kuna mgongo yule.
Yes, yes, yule pale. Yule juu anaopita kule anaitwa Gabo.
Kama nimpate yule anayepita huko juu, kama kuta yule pale.
Hapa wanakula matunda madogo madogo tunayaita mpapa. Yana testi ya kokoa. Ukimumunya hivi ni kama kokoa. Labda nikipata huko chini nitakupa ujaribu kuwa. Gabo. Lakini huku kuna mbega wekundu. Wako kama ukiona wale kule wenye mikia mikia mbele pale. Hawa mbega wekundu wanaliwa sana na sokwe mtu.
Hawa soko wanakula
Wanakula yes nyama pia. Kwa hiyo ukiangalia hapa hivi ndio.
wako hapa unasema? Wanaonekana? Ah, wewe pale vile vidogo dogo. Vinaliwa nao.
Yes, wanaliwa na hawa.
Okay.
Ngoja nimuone uso.
Nimeenjoy sana kwa kweli.
Umeenjoy sana.
Nimeona vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona. Nimepata stori nzuri, sio tu kuona, nimepewa na stori kwamba hawa wanafanyaje, wakoje na kila kitu. Kwa kweli nimefurahi sana.
Kikubwa kwanza hao watu hao wana brain kubwa sana. Nimeelezewa kidogo pale jinsi wanavyowaua hawa vidogodogo hawa vinini hivi vingine hivi vingedere vidogodogo. Wanaviua kwa akili kubwa sana. Kwanza wanakuwa wanajitenga sehemu yao, wanawavuta, wakisogea Wanampointi huyu mmoja. Baada ya hapo wakishampointi mmoja, wanaenda wanavunja yale matawi ambayo wale wanaweza kuyarukia na kukimbia. Wakishavunja vunja wanawazunguka, alafu wanafanya ambush kama sisi tunapopiga ambush, kama jana tulipopiga ambush.
Unasikia? Kesho bwana Mshele na rafiki yangu.
No.
Karibu.
Mwalike sasa.
Fresh na.
Mkono kaka kaumia, unaona mkono wa unaofuata. Vipi tena? Injured.
Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa siku ya faraja kwangu pamoja na klabu ya Young Africans kuwa hapa katika hifadhi ya taifa ya Gombe iliyokuwepo mkoani Kigoma. Imekuwa ni mara yangu ya kwanza pamoja na timu kufika hapa, na tulitumia fursa hii baada ya kucheza mchezo wetu wa jana dhidi ya Mashujaa, tukasema tutumie nafasi hii kuja kutembelea vivutio vyetu vya taifa letu, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika programu yake ya kuitangaza Tanzania yetu. Leo wachezaji pamoja na technical staff na uongozi umeweza kusafiri kupitia Ziwa Tanganyika na baadaye kufika hapa katika kituo hiki cha hifadhi ya taifa ya Gombe ambacho kinasifika kuwa ni sehemu maalum duniani inayoweza kuwatunza sokwe watu. Na tumepata nafasi ya kumuona sokwe mtu pamoja na familia yake katika hifadhi hii, na niseme tu Tanzania tumebarikiwa vitu vingi sana ikiwemo hifadhi hii ya taifa ya Gombe iliyokuwepo hapa mkoani Kigoma. Nichukue fursa hii kuwaalika Watanzania wenzangu na wale ambao sio Watanzania kutoka kila pande ya dunia kutembelea hifadhi hii ambayo kwa hakika ni premium national park. Ni national park chache zenye vivutio ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine. Sokwe mtu yuko hapa Gombe National Park, na niwaalike wote kuja kutembelea hapa. Na nichukue fursa hii pia kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka miundombinu mizuri kabisa inaweza kukufikisha hapa salama, lakini pia hifadhi hii imehifadhiwa vizuri na leo kama Watanzania tunajivunia nayo. Nimpongeze serikali, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Daktari Pindi Chana kwa kazi nzuri anayofanya. Tumepokea vizuri na huduma imekuwa nzuri sana. Watanzania, njooni tutembelee hifadhi zetu ikiwemo Gombe National Park iliyokuwepo hapa Kigoma, tumuone sokwe mtu. Asante.